Ya pili nitasoma huku mbele na mstari wa 14, sura ya 7 ya kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati ya pili fungu la 14, yani sura ya 7 mstari wa 14, anasema ikiwa watu wangu, if my people, ikiwa watu wangu. Kwa Kisukuma unasemaje?
Ulu giki banhu bane.
Na huyu bwana amebobea. Mungu akubariki. Yani amesema chenyewe kabisa. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, moja hiyo, na kuomba, mbili, na kunitafuta uso, tatu, na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mambo manne yakifanyika kwa watu wa Mungu, mambo matatu yatafanyika kwa Mungu. Jambo la kwanza, kama watu wa Mungu watajinyenyekesha, moja, wataomba, mbili, watautafuta uso wa Bwana, tatu, na nne, wataziacha njia zao mbaya. La kwanza, Bwana atasikia kutoka mbinguni.
Amen.
La pili, Bwana atasamehe dhambi ya watu wake. Na la tatu, ataiponya nchi yao. Ataiponya nchi yao. Nawalika tusimame tuombe. Kichwa cha somo huenda hujakizoea sana, lakini kinasema watoto waliouzwa na baba yao. Watoto waliouzwa na baba yao. Watoto waliouzwa na baba yao. Baba anayewapenda, lakini fika mahali kaamua kuwauza. Kaamua kuwauza. Baba yetu, leo ni siku ya maombolezo. Tunaweza tusi, lakini leo ni siku ya maombolezo. Tuhurumie mfalme wetu siku ya leo. Tuhurumie baba yetu. Siku ya leo tupatie kibali mbele zako. Usaidie mfalme wetu kuelewa ujumbe huu uliokusudia kusema nasi katika mchana huu wa leo.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Amina. Sura ya 5 fungu la 12 kitabu cha Waamuzi. Sura ya 5, kichwa cha somo kinasema watoto waliouzwa na baba yao. Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili, sio wa 12. Sura ya 5 Waamuzi, ya 4, sorry. Nimechanganya sijui kwa nini. Sura ya 4 ya kitabu cha Waamuzi mstari wa kwanza na wa pili. Karibu, naomba usome.
Neno la Mungu linasema, Hata alipokufa Ehudi, wana wa Israeli
Karibu. Naam. Wana wa Israeli
wakafanya yaliyo maovu,
wakafanya yaliyo maovu
tena mbele za macho ya Bwana.
Mbele za macho ya Bwana mwenyewe.
Fungu la pili. Bwana akawauza.
Bwana akawauza
na kuwatia katika mkono wa Yabini,
na kuwatia katika mkono wa Yabini,
mfalme wa Kanaani, Sisera aliyekaa katika Harosheth wa mataifa.
Naam, Wa mataifa, yani wapagani. Tulia msomaji, wapagani, wana wa Israeli. Wakati huo unaenda kitabu cha Kutoka sura ya 19 na mstari wa 5. Wana wa Israeli ambao sura ya 15, sura ya 19 ya kitabu cha Kutoka inawaita kama nani? Hebu soma rafiki.
Anasema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli
Sasa basi, sharti ni kuitii sauti yangu kweli kweli
na kulishika agano langu,
na kushika agano langu,
hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu.
mtakuwa wa thamani kwangu. Yani ninyi ndio mtakuwa wa thamani, sitakuwa na kitu kingine cha kujivunia. Ni watoto wangu, ni wanangu, ni watu wangu. Haleluya.
Amen. Kuliko makabila yote ya watu,
Dunia yote sitaelewa mtu mwingine isipokuwa ninyi,
maana dunia yote
ni yangu pia.
pia ni mali yangu.
Pamoja na kwamba dunia yote ni mali yangu, lakini nimeamua kujichagulia ninyi Israeli, watu wachache ambao nimeona fahari ndani yenu, nimewachagua muwe watu wangu. Na yeye Bwana mwenyewe anasema, na sihitaji kukuambia mambo mengi yaliyotokea kuanzia sura ya 12 ya kitabu cha Kutoka, hata kuanzia sura ya 7, ya 8, ya 9, ya 10 ya kitabu cha Kutoka, yale yaliyotokea wakati Bwana anaongea na Musa, anamwambia Musa, nenda sasa kwa Farao, sura ya 4, ondoka uende kwa Farao katika kitabu cha Kutoka, ukazungumze naye, mwambie ninawahitaji watu wangu, nimesikia kilio chao, nimesikia kilio chao namna wa Misri walivyowatesa, na sasa nataka watu wangu waondoke katika nchi ya Misri. Farao akaleta kisirani, mnafahamu, na katiza tu. Alipoleta kisirani, pigo la kwanza likaja, pigo la pili likaja, pigo la tatu likaja, pigo la nne likaja, pigo la tano likaja, pigo la sita likaja, pigo la saba likaja, pigo la nane likaja, pigo la tisa likaja. Bwana akasema, ninafanya kituko ambacho Farao kwa vyovyote ni lazima awaachie wa Israeli waondoke waende katika nchi ya Kanaani.
Amen.
Ninaelewa tunaishi katika ulimwengu ambayo watu wengi wanahisi kushikiliwa na shetani, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, saa imefika, Bwana atafanya kitu kwa sayari hii dunia, na sayari hii dunia pamoja na mtawala wake ambaye ni Ibilisi watawaachia watu wa Mungu. Na sasa ni saa ya watu wa Mungu kutafuta namna ya kuwa huru.
Amina.
Wakati Farao anahangaika, anadhani ya kwamba ameweza, ndipo kukaanza kutokea tangazo la Musa, kutakuwa na msiba kwa kila nyumba, kuanzia kwako e Farao na kwa watumishi wako, kila mzaliwa wa kwanza. Na kwa sababu e Farao ndio umefanya kisirani, hata kama wewe ni mzaliwa wa kwanza hautakufa, lakini mzaliwa wako wa kwanza kwa heri, mzaliwa wa mzaliwa wako wa kwanza kwa heri, mzaliwa wa kwanza wa mzaliwa wa kwanza mzaliwa wako wa kwanza kwa kukawa na misiba kwa wanyama na kwa wanadamu. Hapakuwepo na mtu aliyeondoka kwenda kuzika mwenzake, maiti zilikuwa zimezagaa kila kona, na ndipo Farao akanyosha maelezo. Nataka nikwambie mchana wa leo, ikiwa kuna mtu anakusumbua kwa swala la imani, tulia magotini pamoja na Bwana.
Amina.
Ikiwa watu wangu watajinyenyekesha na kuomba, tulia magotini pamoja na Bwana.
Amina.
Saa ikafika, Farao akatoa maelezo, kanyosha, akawaambia nendeni, wakaondoka. Na sina haja ya kukwambia ya kwamba Mungu badala ya kuwaelekeza njia ile ambayo ni fupi ya kupita, watembee muda wa siku 17, yani wiki mbili na nusu, siku 17, akawaelekeza baharini. Wingu likaelekea baharini. Na wakati wanatembea, wazee wanajiuliza nini kitatokea. Wakafika mahali panapoitwa Pi-Hahirothi, kwenye ule mkondo wa bahari. Walipofika pale wakachanganyikiwa, huku milima, huku milima, mbele bahari, hawawezi.
Wakapita wakakaa pale kama siku 3, na Musa alikuwa anasubiri, anafanya consultation kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ninampenda Musa. Yaani akifika mahali panapochanganya, cha kwanza ni kufanya mawasiliano na mbingu. Mara ngapi umechanganyikiwa na kufanya mawasiliano na waganga wa kienyeji badala ya kwenda kwa Mungu? Na hata hivyo umeferi. Mchana wa leo rejea.
Amina.
Rejea.
Amen.
Rejea baba, rejea mama, rejea. Sina haja ya kukwambia ya kwamba wakati Farao alipopeleleza kwamba hawa watu wamepita wapi, akaambiwa wamepita hii njia kuelekea bahari ya Shamu, akajua Pi-Hahiroth watakomea pale na tutawakuta. Akakusanya majeshi, wanaume na wanawake na farasi wa kutosha, na akasema hii vita naiweza mimi mwenyewe, sio ya jemedari. Akaondoka yeye mwenyewe, hakuelewa. Nataka nikwambie wale maadui wote ambao wamekuchezea na wengine wanaonekana kukufuatilia, kukukamata, tulia kwa Yesu, ndio wanakwenda kumalizika.
Amen. Amina.
Na adui mkuu akiwa Ibilisi. Kwa nini umehaha? Tulia.
Amen.
Farao akaondoka, akapanda farasi, wakatembea wakaenda. Na kweli wakawaona majeshi ya Farao yanatimua vumbi. Wazee wa Kimisri, wa Kiisraeli walipoliona lile vumbi, wakatambua hilo ni vumbi la Farao mwenyewe. Wakamwendea Musa. Musa, sikiliza, huna akili wewe kijana, umetuleta hapa tufe. Na ndivyo walivyo Waadventista wa Sabato. Mambo yakiharibika tu utawaona wanakwenda kwa mchungaji. Mchungaji huna akili. Na wanatukana siku hizi wachungaji. Hawaogopi, wanatukana wazee wa kanisa. Walianza na mashemasi, wakawatukana mashemasi, wakapanda wakaenda kwa wazee wa kanisa. Sasa hivi wako kwa wachungaji. Hawaogopi, hawaogopi, yani hawaogopi. Wanatukana mchungaji kana kwamba ni panya. Kisa mambo hayaendi, tumekwama. Na wao wanajifanya kwa wajuzi waelewa, hata wanaanza kudanganya vikao ambao hawajawahi kukaa, agenda ambazo hawajawahi kuzipitisha kwenye mabaraza, wanataka zitekelezwe bila mpango. Sikiliza, nakwambia mchana wa leo, huo ndio utakuwa mwisho wako. Lakini nampenda Musa. Kasimama Musa. Wachungaji tulieni.
Amen.
Mnapotukanwa tulieni.
Amen.
Tulia. Wazee wa kanisa tulia.
Amen.
Acha kujihami.
Amina.
Wengine mpaka mnatumia mamlaka ulio nayo. Wewe ni mwanasheria, unaanza kuwabeba washiriki kwenda kuwapeleka kuwafunga, eti wamenitukana, amenikashifu, anahusika na nini ile sijui nini ile kosa la defamation, amenichafua. Hata ukilipwa bilioni 10 haifuti ule uchafu. Anayefuta ni Mungu anayeutuliza moyo wako na kukupatia amani na ukatembea katikati ya dhoruba na matusi bila kujali.
Amen.
Tulieni. Tulia. Haleluya.
Amen.
Tulia. Nampenda Musa. Kasimama akawaambia, sikilizeni Israeli. Hawa wa Misri mnaowaona wanakuja. Si hao mnawaona? Kesho hawapo tena, hamtawaona. Hawapo. Haleluya.
Amen.
Yaani, na unajua wakati huo hata Mungu hajamwambia, ila Musa tayari ameshapata unabii. Yaani mtu aliye na connection na Mungu anatembea na unabii wa kuvuka salama.
Amina.
Na wengine tuta mwaka huu hali ya hewa ni mbaya, tutamalizika. Utamalizika mwenyewe, wala mimi sitamalizika.
Amina.
Walio na mawasiliano na Mungu wana njozi ya usalama.
Amen.
Hawa Misri hamtawaona tena. Je, kuna Wamisri wowote wanakusumbua? Hata umekuja leo kanisani kwa kubahatisha tu, kwa sababu labda ulisikia ni sabato maalum sana, ndio maana umekuja. Na hata hivi umeshangaa ulipokuja ukafika ukawakuta kina Swita na Matekero uliyokuwa unamfahamu, ulidhani kuna watu fulani nataka nikwambie mchana wa leo umekuja mahali penyewe na Bwana atakutendea.
Amen.
Tulia, tulia.
Amen.
Halafu Mungu akamwambia Musa, wala usihangaike. Hiyo fimbo si unaiona eh? Tandika hayo maji. Akayatandika maji. Alipotandika tu hivi yakaruka kulia na kushoto. Halafu katikati kukabaki mwamba kama hapa hivi. Pakavu.
Amen.
Lami ikawekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kwenye bahari kuna mchanga, wasingeweza kutembea. Hawakuwa na viatu vya kutembelea kwenye mchanga. Pakavu, lami ikawekwa na Israeli wakapeta tu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninahisi ilikuwa muda wa jioni, ilikuwa kama muda wa jioni hivi.
Amen.
Wakaanza kutembea, wakaanza kutembea, wakaanza kutembea. Majira ya zamu ya 4, yani saa 11 asubuhi, wakawa wamevuka bahari ya Shamu. Halafu Biblia inaniambia Farao alikuwa amekazana, ila cha ajabu Mungu alikuwa ameweka giza, yaani katikati ya Israeli na Wamisri Mungu alikuwa ameweka giza. Sikilizeni, kuna maadui unawaona, kuna mashambulizi unayaona, na wakati mwingine unatetemeka. Nataka nikuthibitishie, Mungu ameshaweka giza, wao hawakuoni, wanahangaika kukutafuta. Wewe tulia, uko mahali salama.
Amina.
Mbona unakimbia kimbia? Maadui ikafika mahali sasa walipokuwa, Bwana alipoona wamefika pale katikati ya bahari, anasema akayafanya yale magurudumu ya magari. Wangapi wamewahi kuendesha pikipiki, baskeli, halafu akafika kwenye tope? Imewahi kukutokea ukafika kwenye tope, baiskeli inakuwaje? Haiendi, kuibeba nako ni nzito. Sasa njoo uone pikipiki. Wale madereva wa 84, tulikuwa tunafanya kazi fulani na kundi la wazungu fulani hivi. Sasa wazungu huwa ni wabishi, halafu hawataki kuambiwa na Waafrika, yaani wabishi. Sasa akawa anaendesha gari mle tulimokuwemo mle kulikuwa na baba mmoja mbobevu wa kuendesha magari kwenye matope na ana uzoefu wa miaka zaidi ya 30. Kamekuja kamdada tu kwa kizungu hapo, niendeshe gari huko kuna matope, hakuna shida, nitakwenda tu. Tukaenda, tulipofika kwenye tope, na sasa yeye haelewi ya kwamba kufika kwenye tope unafanyaje, akaichochea. Ni neema ya Bwana. Ile gari kazuma vyu vyu vyu, alafu nikamwona ameachia usukani analia, anasema mama mia, sijui ni nani aliniambia kuendelea. Ambia si ni akili yako potofu. Magurudumu yakawa hayaendi. Israeli walipovuka, Bwana akamwambia Musa, saa imefika ya mimi kujipatia utukufu kwa Farao mwenyewe.
Amen.
Nilimwambia hakunisikia. Nataka niwaambie mchana wa leo, acha kufanya vita na Mungu na watumishi wake, hata kama ni dhaifu kiasi gani. Kama huwezi kuwasaidia, zip your mouth. Utaingia kwenye shida. Farao akiwa katikati, halafu kwenye kilindi, mahali ambapo yawezekana kama ni maji ya chini sana, labda ni mita 20 kutoka kwenye ardhi kavu kwenda juu. Musa akaambiwa gonga tena mwanangu. Musa akagonga. Yaani ukiwa na Bwana ni kugonga tu.
Amina.
Hala haihitaji nguvu nyingi. Ni kugonga tu. Musa gonga.
Amen.
Musa naye hana maneno. Yaani vyovyote anavyoambiwa. Sasa hata sielewi alipokuwa anapiga. Sio alipiga kwenye hiki kichuguu cha ukuta huu wa maji, sijui ni huku, sijui alipiga katikati, Biblia haijasema. Akagonga mwanaume, maji yakarudi yote kwa pamoja. Kwa hiyo wakashangaa mlima wa maji unawaangukia. Mbuu. Hata kama Farao alikuwa mtaalamu wa kuogelea, utaogeleaje kuanzia kule? Huwa wanaogelea kuanzia juu wakishuka chini. Hii ni vice versa, kinyume chake. Hakuna aliyeweza. Matokeo yake wakaanza kuelea tu, ni maiti, ni maiti. Sina haja ya kukueleza mambo mengi ya kwamba wakatembea, akawapatia mana, akawapatia nyama, akawavusha mto Yordani, akawatembeza, akawafikisha Yeriko, jiji lililojengwa la ajabu, kuta zake pana futi karibu 70, upana wa ukuta tu. Na kule juu magari yanapita yanayofanya doria, yanapishana kwenye barabara ya ukuta wa Yeriko. Alafu Mungu akamwambia Yoshua, Yoshua usihangaike. Wewe nilisha kutreni mbinu za kivita za kimbingu. Haleluya. Waache wapambane na mbinu za kivita za kiulimwengu.
Kuna mbinu za kivita za kimbingu, za kivita za kimbingu. Unachukua vile visivyoeleweka, unachukua vile vipembe vya kondoo. Sijui kama hapa kuna Wasukuma. Wapo Wasukuma? Mnavihitaje vile vinavyopulizwa vipembe vya kondoo vile? Vya kondoo, sio ya ng'ombe wala ya nani ya nyati, hapana. Mnavihitaje vile? Bahati mbaya walishapoteza Kisukuma. Hata Msukuma mwenzangu hapa ameshapoteza. Kanaitwaje?
Malongo.
Eh?
Malongo.
Ngorongo. Wala sio naninga. Hamwezi kunipoteza. Hamwezi. Ninajua kuna visukuma tofauti tofauti. Sasa kale mbia puliza, wakapuliza Israeli baada ya kusafiri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ile ya saba sasa, na ile safari ya saba, ambia puliza vile. Israeli, rukeni, rukeni, shangilieni. Akina mama wakashangilia. Waliposhangilia zile kuta zikawa kama vile zimemwagiwa asidi, zikawa zinadondoka. Na nawataka niwaambie, hazikudondoka kwa nje, zilikuwa zinaangukia ndani. Na zikianguka ndani, kila anayeangukiwa ukuta akisalimika anamwendea mwenzake, wewe ndio umeniangushia ukuta, anamkata panga, huyu naye anakata panga, wakakatana mapanga, zikawa maiti. Halafu Israeli wakaenda kuteka nyara. Sitaki kuambia habari ya Wagibeoni waliposikia, wakamwendea Joshua akamwambia tumekuja. Wanatetemeka mpaka wameamua kuvaa mavazi yaliyochakaa na viriba vya maji vilivyochakaa ili wakaonekane tu ni watu wasio na maana. Ukiwa na muunganiko na Mungu, watu watakuwa na hofu na wewe. Ni kwa sababu tumepoteza network mahali fulani. Sihitaji kukwambia, watu wangu, anasema ninyi mtakuwa watu wangu. Waamuzi sura ya 5 ya 4 ulioisoma mstari wa kwanza na wa pili imesemaje?
Anasema naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli, katika nchi ya vilima vilima ya Efraim. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue. Huyo akatuma mtu akamwita Baraka wa Abinoamu.
Umesoma la kwanza na la pili? Mbona unakwenda nisivyo kuelekeza rafiki?
Fungu la kwanza. Hata alipokufa Ehudi,
Hata alipokufa Ehudi mwamuzi,
wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini.
Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini, hao walioitwa kwa jina lake, waliokuwa wake, ambao amesema mtakuwa tunu kwangu. Amewatendea yote, amewasafirisha kwa namna isiyo ya kawaida. Na mahali pengine atasema, mnakumbuka ninyi nilivyowabeba kama tai abebavyo vifaranga vyake katika mbawa zake, nimewavusha kutoka katika nchi ya Misri. Lakini walipomtendea maovu mbele za macho yake, akawauza kwa wapagani. Mfalme Yabini alikuwa mpagani, mwabudu mizimu. Wakafundishwa kuabudu mizimu. Wakafundishwa kuabudu mizimu. Israeli wakaabudu mizimu miaka 20. Kana kwamba haitoshi, Ezra sura ya 5 mstari wa 12. Naomba ufuatane na mimi vizuri na kwa upole kabisa. Sura ya 5 mstari wa 12.
Ezra 5
mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Naam.
Neno la Mungu linasema, Lakini hapo baba zetu,
Linasemaje? Lakini hapo baba zetu
walipomkasirisha Mungu wa mbingu na nchi,
walipomkasirisha Mungu wa mbingu na nchi,
hata akaghadhibika,
hata akaghadhibika,
akawatia katika mkono wa Nebukadreza,
akawatia katika mkono wa Nebukadreza, Imepita hiyo aliyowaweka mikononi mwa Yabini, wakaasi tena.
mfalme wa Babeli.
Mungu wetu uvumilivu wake ambao unakwenda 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 unafika mahali anasema sasa imetosha. Naongea na wewe rafiki yangu, yawezekana katika maisha yako kwa namna moja au nyingine umemkasirisha Bwana Mungu, lakini imefika mahali ameghadhibika. Naomba uelewe kuna tofauti kati ya kukasirika na kughadhibika. Anapokasirika tu anakuwa na hasira, lakini ikifika mahali pa ghadhabu ni lazima achukue hatua. Na inawezekana unapitia uzoefu mgumu maana umeuzwa kwa Yabini, na yawezekana unapitia uzoefu mgumu, uko chini ya Nebukadreza. Nebukadreza mfalme wa wapi? Mfalme wa Babeli, Mkaldayo, na ndiye aliyeiharibu nyumba hii. Alikuja Nebukadreza akaiharibu nyumba ya Israeli, akaharibu hekalu, akalivunja vunja, akachukua mateka hata vile vyombo vitakatifu walivyokuwa wanavitumia, akavibeba akavipeleka Babeli. Israeli pakabaki ukiwa, hakuna chochote. Israeli. Sura ya 11 ya kitabu cha Warumi. Sura ya 11 ya kitabu cha Warumi. Niruhusu nisome kuanzia fungu, naomba nianzie la 11, ninyi mtaanzia huko. Basi nasema, je, wamejikwaa hata waanguke kabisa? Hasha! Lakini kwa kosa lao wokovu umewafikiria mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. Kwa kosa la Waisraeli sisi tumefikiriwa na Injili. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Naomba niendelee kusoma. Naomba niendelee kusoma. Basi ikiwa kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu na upungufu wao umekuwa utajiri wa mataifa, je, si zaidi sana utimilifu wao? Lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadiri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu, huenda nikapata kuwatia wivu walio damu moja na mimi na kuwaokoa baadhi yao. Maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Maana ya Paulo anayoieleza ni hii. Anaendelea hapo kusoma, anasema hivi, hao ndio walikuwa matawi kwenye mzeituni asilia, lakini sisi tumekuwa mzeituni mwitu, tumeenda tukapandikizwa kwenye shina la mzeituni asilia ambaye ni Yesu Kristo. Tukicheza ni rahisi kuondolewa. Kwa lugha fupi ni kwamba sisi ndio Israeli wa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi ndio Israeli ya leo. Swali ni hili, je, ikiwa Bwana aliwauza hawa kwa Sisera, kwa Yabini na jemedari wake Sisera, halafu akaja akawauza kwa Nebukadreza na jemedari wake Nebuzaradan, akawachukua vijana hirimu waaminifu wazuri wasio na waa, Daniel, Mishael, Azaria na Anania, wakapelekwa katika nchi ya Babeli. Na nataka niwaambie, nchi ya Babeli, kama huelewi, ilikuwa ndiyo nchi iliyotia fora katika ibada ya sanamu kwa karne hizo. Kila mahali kwenye kuta kama hizi ungekuta imechorwa ibada ya miungu, sanamu za miungu yao, kina Marduk, kina nani, yamechorwa. Halafu kila pembe unapopita kwenye mji wa Maswa, kila kona ni sanamu za miungu. Na Waisraeli waliabudu miungu, na ushahidi ninao, sura ya 3 ya kitabu cha Daniel, wakati vijana Mishael, Azaria na Anania waliposimama imara, watatu tu wasiabudu sanamu, Wayahudi wengine wote waliabudu sanamu. Pendwa, naongea na wewe, sijui kama unaelewa. Si ajabu unaishi kwa ibada ya sanamu. Unaishi kwa ibada ya sanamu. Na kama huelewi, kuna sanamu za aina nyingi, lakini ambayo sasa hivi imekolea ni ibada ya umizimu kwenye makaburi ya baba yako, kwenye makaburi ya babu yako. Na hata juzi tu umepeleka katoto. Wewe na mwenyewe unaelewa. Katoto kalikuwa kanalia, kana matatizo tumboni. Ukaambiwa analilia jina la bibi yake. Ulikuwa umekaita jina hilo, sijui unasema la kizungu, sijui la nini, kama Margaret. Ukaambiwa hilo jina hakalitaki. Sasa hivi kanaitwa Kang'oni. Na wewe mwenyewe unaelewa. Wewe na Mume wako mnaelewa. Na inatoa tu mfano mdogo. Yako mengi ambayo Waadventista wa Sabato sasa hivi wanaishi kwa ibada ya umizimu. Kwa sababu gani? Yako matatizo mawili. Yako matatizo mangapi? Mawili. Yanayowatafuna Waadventista wa Sabato. Na haya yamesababisha Mungu ametuuza. Acha wanaotembea na vikaratasi wanasema kanisa limeuzwa, kanisa limeuzwa, eti limeuzwa, limekuwa Babeli. Achana na hao. Kanisa halikuuzwa na mtu yeyote, ni Mungu ameliuza mwenyewe. Yako matatizo mawili. Tumekuja, niliwaambia leo ni siku ya maombolezo. Napoeleza ujumbe huu pamoja na furaha unayoipata, lakini naomba utambue yako matatizo mawili. Tatizo la kwanza ambalo kanisa la Waadventista wa Sabato tunalo ni kuacha mbinu za uinjilisti za Yesu Kristo. Mbinu za uinjilisti alizozifundisha Yesu Kristo. Tumechagua mbinu za kwetu na hatutaki kuziacha. Hata tunapoelekezwa ya kwamba hii si sahihi, tuache. Na kumbuka tulikuja hapa mwaka 2023, tulikuja hapa na Pastor Mahende, lakini baadaye nikarudi nikapita, ni mara mbili nimepita humu, nimepita hata hapa Maswa nikapita, watu ni wale wale, kana kwamba tunapiga kelele, na leo tumekuja kutia muhuri. Unajua saa imefika tuambizane ujumbe ule ambao unagawanya mafuta na nyama kama tunahitaji kuokolewa.
Amina.
Vinginevyo tutabaki mahali pabaya, tutabaki gerezani, utumwani kule tulikouzwa. Ellen G. White, kwa wale mnaosoma kitabu kile cha Kiingereza The Ministry of Healing, huduma ya uponyaji, ukurasa wa 143, kile cha Kiswahili sielewi kama kurasa zinapatana, sijakisoma. Ameandika hivi: ni mbinu za Kristo peke yake zaweza kutoa mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu. Mbinu za Kristo peke yake zaweza kutoa mafanikio ya kweli katika kuwafikia watu. Ni mbinu gani hizo? Moja, Mwokozi alichangamana na watu. Mbili, yeye aliwatakia mema. Tatu, aliwaonesha huruma yake. Nne, alihudumia mahitaji yao. Tano, aliwafanya wamwamini yeye. Kisha akawaambia nifuateni.
Amen.
Alichangamana na watu. Wa Adventista wa Sabato hilo tumelikataa. Tumekataa hadharani kabisa. Kristo anasema changamaneni na watu, sisi tumekataa. Wakati huu unaandaa Marko sura ya 6 mstari wa 7. Wamekataa. Wamekataa. Wana mbinu za kwao, wana taratibu za kwao, na kwa sababu wamekuta mapokeo yanaendelea hivyo, ndivyo tunavyoendelea. Na nitawaambia tumeuzwa kwa adui nani, na ninyi mtakuwa mashahidi, hata kama wengine mtajifurukuta na kukataa, lakini ndio ukweli usiopingika. Tumekataa mbinu ya Yesu Kristo. Mwokozi alichangamana na watu, aliwatafuta watu mahali walikokuwa, akakaa nao. Na ndiyo maana unamkuta wakati mwingine kuna mama Mkananayo, si Mwisraeli. Yule mama Mkananayo kutoka nchi ya Sirofoinike hakuwa Mwisraeli, ana maiti. Halafu Yesu anapokutana naye akamuonea huruma. Alipomuonea huruma akafufua kale kamaiti kake, kaondoka kaenda. Yairo, mpinzani mmoja kati ya wale wapinzani, kundi la wapinzani waliokuwa wakimpinga, akamwendea baada ya kugundua ya kwamba kwa Yesu kuna msaada. Akamwendea Yesu, wala hakumtupilia mbali, akamwambia shida gani? Mtoto wangu ni amekufa. Yesu akatembea pamoja naye, akaenda mpaka nyumbani kwake, akafika akakafufua kale katoto kake. Yule jumbe ambaye alikuwa kiongozi wa sinagogi, wapinzani wa Yesu Kristo, akamwendea. Halafu nampenda Yesu. Yesu akajifanya kama vile hana shughuli naye. Yule baba akakaa pale, baadaye akamwendea kumkumbusha, mzee, vipi, mbona sioni kama unaambia tulia. Na wakati ulikuwa ni saa 7. Yesu akamwambia nenda nyumbani, mtoto wako amepona.
Amen.
Yule baba akatembea. Saa 7 ya mchana Saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 na ngapi? Kufika tena saa 7 akafika nyumbani kwake sijui saa ngapi, saa ngapi hivi. Alipofika akakuta katoto kamepona, akashangilia. Halafu watu wanampokea kwa shangwe, anawauliza jamani, ilikuwaje? Asema majira ya saa 7 mtoto alipona.
Amen.
Haleluya. Yesu akitamka neno linatimia. Hao walikuwa ni wapinzani, aliwahudumia, aliwaonea huruma.
Amen.
Mathayo sura ya 9 mstari wa 36, 37, 38 anasema hata alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka, wametawanyika, wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Aliwahurumia hata wale ambao hawakuwa kwenye agenda zake, hawakuwa pamoja kwenye agenda yake. Yesu aliwahurumia.
Amina.
Mchana wa leo nataka nikukumbushe ya kwamba tumeacha mbinu ya Yesu Kristo. Sisi tuna utaratibu wetu wa uinjilisti. Marko sura ya 6 mstari wa 7, hatimaye utasoma mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema, akawaita wale thenashara,
Inasemaje? Akawaita wale thenashara,
akaanza kuwatuma wawili wawili,
wale 12 akawatuma wawili wawili. Akawatuma wangapi wangapi?
wawili wawili.
Tunakwenda kiwanjani. Yesu aliwatuma waende wapi? Mstari wa 10.
Mstari wa 10 anasema, akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba,
Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, ninyi wawili wawili mtakapoingia katika nyumba fanyeni nini?
kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale.
Lugha nzuri ya vijana wa Kitanzania, kaeni humo mpaka kieleweke. Haleluya.
Amen.
Sisi leo tunakwenda kukutana na watu kwenye viwanja. Yesu anasema nyumba kwa nyumba. Sisi tunakwenda kwenye ukumbi kukutana na watu. Na huko ndiko tunadhani tutafanya mahubiri, huko ndiko tunadhani tutawavuna watu. Na kwa kweli, kwa sababu moja, ziko sababu nyingi zinazowafanya watu wapatikane wa kubatiza. Ziko sababu nyingi, na moja ni ya hongo. Waadventista Sabato sasa hivi kwa sababu ya kukataa hii mbinu ya Yesu Kristo ni wataalamu wa kutoa rushwa, wataalamu wa kuhonga. Wanahonga watu wa kubatizwa. Wanakwenda wiki moja kabla ya mikutano, wanaondoka wana Atape. Nani? Sorry, sio Atape. Wana Dorcas, wanaondoka Amo, wanakwenda kutafuta wale waliochoka sana watapata raha. Hana gauni, hana sheti, ndio wanawapatia. Hana mchele, wanawapa chakula, wanawapa sabuni, na ndio wanawaalika kuja kwenye mikutano. Hawawezi kwenda kwa mkuu wa wilaya, hawawezi wakaenda kwa afisa wa afya wa wilaya, hawawezi wakaenda, maana wanajua huyo hahitaji chochote. Wanawakusanya hao waliochoka sana na wamewapa hongo. Mhubiri atakapotoa wito, hao waliohongwa kwa vyovyote, maana rushwa inapofusha macho, watajitoa kubatizwa. Hata kama hawana mpango, watajitoa kubatizwa. Na unajua kitakachotokea ni nini? Baada ya kubatizwa, hongo haipo tena, sabuni hazipo, mchele haupo, kakaro ka watoto hakapo, kila kitu hakipo. Wanarudi kule walikokuwa. Na ninyi ni mashahidi. Mwaka 2023, kama sio 23, nadhani ni 23, mlikuwa na mahubiri hapa na mchungaji Chama hapa kwenye uwanja ule wa nini ule? Wape? Madeko. Mlikuwa na mahubiri pale na nilikuja. Wale waliobatizwa kwenye mahubiri yale, simameni. Bahati nzuri tumekusanyika hapa mtaa mzima. Ambao hawakuwa Waadventista huko nyuma, walikuwa tu kutoka madhehebu ya Catholic na wengine ibada ya sanamu, na simameni. Mtaa mzima umekusanyika, hawapo hapo. Nimeona kuna baba mmoja pale na kuna mama mmoja hapo na kuna dada huyo hapo. Basi baadhi ya wengine ni wale wa Adventista Sabato, baadhi ambao walinani. Okay, wote sasa mliobatizwa kwenye hao mahubiri, hebu simameni. Wote simama, msichoke. Wote mliobatizwa kwenye hao mahubiri simameni. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7. Mlibatiza wangapi kipindi kile? Wangapi? Wengi ni wangapi? Maana hamkubatiza trilioni. Ile inasema kitabarwa kwa Kisukuma. Mlibatiza wangapi? 90. Wako wapi? Wako wapi? Na wala msiniambie leo hawajaja kanisani. Hata sabato iliyopita hawakuwepo, na iliyo nyingine hawakuwepo. Walisharudi walikokuwa. Kwa sababu gani? Tuliwahonga, tukaacha mtindo wa Yesu Kristo. Tulipoacha mbinu ya Yesu Kristo, tunatembea na mbinu za kwetu. Tunakwenda kufanya mahubiri, yani zile siku 21 ndio tunaanza kwenda kufyeka shamba, ndio tunaanza kwenda kutindua shamba, ndio tunaanza kwenda kulilima shamba, ndio tunaanza kwenda kupanda mbegu, ndio tunaanza kwenda kuziotesha, ndio tunaanza kwenda kupalilia, halafu tuvune within 21 days. Wote wanaohubiriwa kwa mtindo huo, wote tangu nimezaliwa nikaona, na bahati nzuri na mbaya ni mmoja wa wahubiri. Mimi ni mwinjilisti, napenda uinjilisti na mikutano mikubwa naipenda. Lakini baada ya kuelewa, naweza nikashughulika na mtu mmoja hata mwaka mzima. Kuna haja gani ya kubatiza watu 10,000 halafu baada ya wiki 2 wote hawapo? Kuna haja gani? Kuna haja gani? Yesu akasema, akawapa uwezo juu ya nini? Akawapa uwezo juu ya nini? Juu ya pepo wabaya. Kinyume chake, Waadventista wa Sabato leo wameshindwa na pepo, ndio maana hawawezi wakaingia katika nyumba za watu. Neno la Bwana linasema, ingieni nyumba kwa nyumba, na mahali mtakapoingia katika nyumba hiyo kaeni humo mpaka kieleweke. Maana yake ni kwamba mpaka huyo mtu akubali kumfuata Yesu. Fungu la 11 linasemaje?
Anasema fungu la 11, na mahali popote wasipowakaribisha ninyi,
kama hata wapokea, fanyeni nini?
Mtokapo huko, yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu.
Kama hawakuwakaribisha, mmejaribu kila njia, wamekataa, aidha kuwakaribisha au wamelikataa lile neno, kung'uta mavumbi maana yake ni nini? Mnasema hatuna hatia. Leo Waadventista wa Sabato utapata wapi ujasiri wa kuwaona wala akina baba walevi wanaoanguka na wengine ambao mnafanya nao kazi kwenye maeneo yenu ya biashara na ofisi zenu kubwa kubwa? Mtakuwa na ujasiri wapi wa kukung'uta mavumbi wakati hatujashughulika katika nyumba zao, hatujashughulika nao, hatujawaambia habari ya upendo wa Yesu Kristo na namna anavyotengeneza mambo, anavyobadilisha, anavyopasua bahari, Yesu anavyobomoa njia kwenye miamba, anatengeneza yaliyoshindikana, anavyofufua wafu. Tutawaambiaje? Tutapata wapi ujasiri wana Maswa? Na sisi ni matapeli, tuinjilisti wetu wa kitapeli. Wiki 2 tukianza mahubiri, tunapokwenda kuanza mahubiri ya ATAPE, na sisi tunasimama tiba, tiba. Mmetibu wangapi kwenye mahubiri haya? Tumehudumia watu 5,000, 11,000, na tunasimama kidedea na wanakuja. Baada ya mahubiri tiba haipo tena mpaka mwaka mwingine. Wanaatape mpo? Mpo? Si ndio mbinu yenu? Nyumba kwa nyumba hakuna. Sikilizeni, kanisa kwa kawaida, kwa utaratibu wa Yesu Kristo, naomba uelewe, kwa miaka 3.5 ambayo Yesu alihubiri, uniambie mikutano yake ile ya hadhara mikubwa ni mingapi? Ni mingapi? Imerekodiwa kama mikutano isiyozidi 5, hata kama kuna mingine haikurekodiwa. Ule mkutano wa wanaume 5,000 bila watoto na wanawake kuhesabu, na ule mkutano wa wanaume 4,000 ndio ambayo imerekodiwa. Lakini muda mwingi anasema alikuwa akienda katika miji na vijiji akihubiri na kufundisha nyumba kwa nini?
Kwa nyumba.
Kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, anakutana na watu wenye mahitaji, wakoma akakutana nao, akawahudumia mahitaji yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kanisa tutafika mahali hapa, Tutaeleweka mbele za Bwana. Tutaeleweka mbele za Bwana. Lakini kama si hivyo, itakuwa ni kitu kingine na Mungu atabaki kutushangaa na mambo yetu hayataeleweka. Na nataka tu niwaambie mchana wa leo, kama hatuwezi kufanya kitu tofauti, hatari iko kati yetu na sisi wenyewe ndio tuko kwenye hiyo hatari na inatufata, na kamwe hatutaweza kufanikiwa kwa namna iwayo yote, hatuwezi kufanikiwa. Lakini mchana wa leo habari njema ni hii: Mungu ameamua kutufundisha. Hilo ni tatizo la kwanza. Nataka nikwambie tatizo la pili. Nataka nikwambie tatizo la pili. Kama umenielewa, utakubaliana nami ya kwamba ni lazima tukubali kuchangamana na watu. Tusipokubali kuchangamana na watu, haiwezekani. Tatizo la pili. Tatizo la kwanza ni kuacha au kukataa mbinu za Yesu Kristo za uinjilisti. Nimesemaje watumishi wa Bwana? Hata msipoongea, maana kuna wengine visirani vilishawajaa, wamekuja kanisani, wengine wakishangilia, wao wako hapa na wamekasirika. Pastor, leo unatuambia kitu gani hicho? Na nitasema na wala sitanyamaza.
Amina.
Na hata ukiamua chochote, yani leo niko mzima mzima.
Amen.
Kuna wakati watu tunakuwa na hofu. Tunakuwa na hofu kidogo, nasema sijui tutakula, sijui itakuwaje, sijui tutapikiwa. Leo tuko wazima wazima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mlango wa kutokea upo. Haleluya. Maana huwezi ukajua. Unajua sisi tunaelewa, unakaa saikolojia za watu wengine ni hatari kabisa. Yaani hapa wamekasirika. Wao wanajua ninawagombeza. Na bado.
Amen.
Tatizo la pili. Tatizo la pili. Naomba unisikilize vizuri. Tatizo la pili ambalo limefanya Mungu ameliuza kanisa lake ni tafsiri potofu ya Malaki 3 mstari wa 10. Tafsiri potofu ya Malaki 3 mstari wa 10. Kwa miaka mingi Waadventista wa Sabato tumetafsiri vibaya Malaki 3 sura ya 10 na imeshindikana kueleweka. Na kwa sababu wanajua ni zaka, hapo tayari vita imeshaingia. Naomba usome rafiki.
Anasema Malaki 3 fungu la 10 anasema, Leteni zaka kamili ghalani.
Anasemaje? Leteni zaka namna gani?
Ghalani.
Zaka namna gani?
Kamili.
Wapi?
Ghalani.
Ili
kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Halafu
mkanijaribu kwa njia hiyo asema Bwana wa majeshi.
mpate,
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, na kuwamwagieni baraka,
halafu na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Hayo ni maneno ya Mungu. Na wauliza, hayo ni maneno ya Mungu? Ni maneno ya Mungu? Ni maneno ya Mungu?
Ndio.
Wangapi wanayaamini? Huwa hawakosekani wasioamini. Na ninyi mko vizuri. Maana hata hivyo kanisani wasindikizaji wapo. Nimeshasoma mahali imeandikwa ya kwamba kuna watu waliojiingiza kwa siri. Kwa hiyo hata humu kanisani wapo. Maana kama unaulizwa haya ni maneno ya Mungu, unayaamini kwa hasira zako tu, umechonga miwani yako, alafu umenitazama tu namna hii. Unajua wokovu hauji kwa mambo makubwa, ni mambo haya madogo madogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo haya madogo madogo ndivyo tunavyookolewa. Sasa mbona umekasirika na kwa nini hukunyosha mkono basi? Hayo ni maneno ya Bwana Mungu. Na ninamshukuru sana Mungu. Kuna mtu mmoja msomaji aliyesoma, nadhani sijui ni sadaka. Kuna mtu amesoma hapa Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Si kuna mtu amesoma hapa? Au waimbaji ndio wameimba? Si kuna mtu amesoma hapa? Kumbukumbu la Torati 28. Bwana atawafanya kuwa vichwa na wala sio mikia. Na tumesoma katika kitabu cha Warumi sura ya 11 yale walioshindwa Israeli, sisi tumepewa kufanikiwa. Zile baraka 7 ambazo Mungu alikuwa amezikabidhi kwa Israeli, Baraka ya ufugaji, akili nyingi, ibada wamepewa Waadventista wa Sabato na utajiri na kulindwa.
Amen.
Si ni maneno ya Mungu hayo? Sasa Waadventista wa Sabato, wapi tumekosea? Wapi tumekosea? Muktadha wa sura ya 3 umeachwa. Muktadha wa sura ya 3 umeachwa. Naomba sasa rafiki, twende pole pole. Twende pole pole, ila usitumie sauti kali sana, maana hao walioko karibu na speaker unawaumiza.
Naam. Naam.
Tumia tu ya moderate.
Haina shida.
Anzia fungu la kwanza sura ya 3.
Malaki 3 fungu la kwanza anasema, angalieni, namtuma mjumbe wangu,
Ehe. Naam. Angalieni, namtuma mjumbe wangu,
naye ataitengeneza njia mbele yangu.
naye ataitengeneza njia mbele yangu.
Naye Bwana mnayemtafuta
Naye Bwana mnayemtafuta.
atalijilia hekalu lake ghafla.
Sawa kabisa.
Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi.
Ehe. Ndiyo. Asema Bwana wa majeshi, fungu la pili.
Fungu la pili anasema, lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake?
Nani atastahimili? Endelea.
Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye?
Endelea.
Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo.
Yeye ni mfano wa moto. Endelea. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa. Naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Nao watamtolea Bwana dhabihu katika nini? Katika haki. Neno dhabihu linatajwa kwa mara ya kwanza. Endelea.
Fungu la 4. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu,
Naam. Wakati ule
ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu,
dhabihu inatajwa mara ya ngapi? Mnafuatilia Biblia lakini. Ndipo dhabihu za wapi?
za Yuda
Za Yuda na wapi? Na Yerusalemu zitafanyaje?
zitakapopendeza mbele za Bwana.
Zitapendeza mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Ehe, endelea.
Kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani.
Hebu tulia hapo kidogo. Kama katika siku za nini na kama katika miaka ya nini, haikutajwa ni 1000 na mia ngapi?
Za kale ya zamani.
Tuko pamoja? Naomba ukashikilie hapo maana tutakarudia. Endelea.
Fungu la 5. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu,
Nami nitawakaribieni ili kuhukumu. Endelea mtumishi.
nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo na juu yao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
Sawa. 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 Sawa.
Fungu la 6.
Ndio.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu,
Ndio. Mungu hana kigeugeu. Kama alivyosema katika miaka ya zamani, ndivyo anavyoendelea na katika miaka hii, hageuzi lolote. Endelea rafiki.
ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa,
Hata ninyi wanamaswa, pamoja na yote yaliyotendeka ya uovu na upotofu, Mungu hajawaangamiza. Endelea.
enyi wana wa Yakobo. Fungu la 7.
Naam.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Kea siku za baba zenu mmegeuka upande, mmeacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Nirudieni mimi,
Wito maalum, nirudieni. Endelea.
nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Nami nitawarudia. Naam.
Lakini ninyi mwasema,
Sikiliza sasa, kizungumkuti kinaanza.
Endelea.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Turudije sisi, kuna shida gani Mungu wewe? Endelea.
Fungu la 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamuibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na nini?
Na dhabihu.
Dhabihu inatajwa kwa mara ya ngapi? Katika muktadha wa sura hiyo. Na zaka inatajwa kwa mara ya ngapi? Mara ya kwanza. Mmeniibia zaka na nini? Dhabihu inatajwa kwa mara ya ngapi? Swali ni hili. Amesema kama ilivyo katika miaka ya zamani. Dhabihu ilianzia wapi? Hapa naomba mtu yeyote ajibu. Si nimewaambia leo ninahubiri na kufundisha. Naomba mtu yeyote anyoshe mkono ajibu. Dhabihu ilianzia wapi? Ilianza lini? Na ilianzia wapi? Okay, kwanza kabla ya hapo, dhabihu ni nini? Dhabihu ni nini? Neno dhabihu maana yake ni nini? Kwa mara ya kwanza nimekutana na mkutano usioelewa neno dhabihu. Nani aliye na Biblia ya Kiingereza kati yetu hapa? Nani ana Biblia ya Kiingereza? Jamani changamkeni. Naomba mwalimu usogee kwenye microphone usome. Na ya Kisukuma mtasoma tu. Soma hilo fungu la 8. Nategemea pia na Kiingereza ulicho nacho, lakini najua Viingereza vingi vinasema kama inavyosema. Fungu la 8 sura ya 3 kitabu cha Malaki. Mwalimu naye anatuchelewesha.
Tayari mchungaji.
Tayari. Soma sasa hapo.
Nasoma King Version, King James Version.
Fungu la 8 tu.
Malaki 3 fungu la 8.
Ndio.
Inasema, will a man rob God?
Na unasikia lugha inayotumika kwa Kiswahili, anasema je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini hapa anasema je, mwanadamu atamjambazi Mungu? Endelea.
Yet ye have robbed me.
Lakini ninyi mmenijambazi, mmeninyang'anya.
But ye say, wherein have we robbed thee?
Mwasema, ni kwa jinsi gani sisi tumekujambazi?
In tithes and offerings.
Mmesikia? In tithes and what?
Offering.
Kwa hiyo dhabihu ni nini?
Offering.
Ni nini sasa kwa Kiswahili? Offering ni nini? Si ni sadaka? Sasa sadaka ilianzia wapi? Sadaka ilianzia wapi? Naanza na wewe mwalimu. Kama hujui unasema sijui.
Sijui mchungaji.
Asante. Hata hivi una marks 50. Najua wewe wanafunzi walipokuwa wanasema hawajui unawapa 0. Kwangu ni 50. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, mwingine sadaka ilianzia wapi? Kutoka sura ya 3 mstari wa 21. Asante baba, waweza kwenda. Kutoka sura ya 3 mstari wa 21.
Anasema, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri.
Mwanzo, samahani.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Samahani. Umesoma kitu hicho nikachanganyikiwa. Kumbe mimi ndio nimekukosesha. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21.
Anasema Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi,
Bwana Mungu akamfanyia Adamu mavazi ya nini?
Ya ngozi, Akawavika.
Ya ngozi. Akawavika. Baada ya wao kujivika majani, akawavika mavazi ya ngozi. Na Ellen G. White ameandika vizuri akieleza namna Adamu alivyoshuhudia kwa mara ya kwanza mnyama akichinjwa, akatolewa dhabihu. Na hapo ndipo darasa la kutoa kafara lilipoanzia, ambalo baadaye Kaini alilikataa, na Mungu akasema, Bwana akamtakabari Habili kwa matoleo aliyoyatoa, lakini Bwana hakumtakabari Kaini, na Kaini akawa na hasira. Sura ya 4 mstari wa 6, wa 7 na wa 8, akamkasirikia ndugu yake na akaenda akamuua, kwa sababu Habili alifanya kama Bwana alivyotaka, alitoa kafara za wanyama kama Bwana alivyoelekeza. Mungu anapotoa maelekezo na wanadamu wakayakataa, lazima achukue hatua. Lazima achukue hatua. Ametoa utaratibu wa uinjilisti, Waadventista Sabato tumekataa. Ametoa utaratibu wa matoleo, Waadventista wa Sabato tumekataa. Kama una akili, na najua mna akili, maana hamko hapa kama si watu wasio na akili, mna akili tena za kutosha. Unapoona kwa somaji wowote, unapoona neno limerudiwa rudiwa, kwa kawaida hiyo ndio inakuwa theme au kiini cha mahali pale. Kwa hiyo sura ya 3 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 10, kiini ni sadaka na wala sio zaka. Na Waadventista wa Sabato, kwa sababu zaka wameambiwa ni 1 ya 10, hiyo sasa ndio wanaitoa, wameambiwa ni takatifu na ndio wanaitoa na ndio wanakazana, ingawa sio wote. Maana katika mkutano huu wa watu zaidi ya 700 au 800, karibia 1000, ninaona wanaorudisha zaka kwa uaminifu wako kama 30 na hawazidi. Pastor, wewe ni shahidi, wanaorudisha kwa uaminifu. Wengine wanarudisha zaka za kubipu, na wengine uchaguzi ukikaribia ndio wanaanza kurudisha zaka ili muwafanye kuwa wazee wa kanisa na mashemasi wakuu wa kike. Lakini warudishaji hapa hawazidi 30. Na hawa wote wasiorudisha wote, wasikudanganye, wanakwenda jehanamu. Maana majambazi kazi yao, hata serikali ya Tanzania leo hii ukijitokeza ni jambazi na ukagundulika umerobu na kamanda wa polisi akaja na jeshi lake, wewe ni risasi. Kwa hiyo usije ukajidanganya ukakaa hapo unachemsha viti na unaimba twenenda Sayuni, mji mzuri Sayuni. Wewe kinyume chako unasema twenenda Maswa, mji wetu unaotaka kuwa mzuri, twenenda kwenye mji wa Maswa ndiko tutakapoishia. Huko ndiko utakakoishia. Lakini hata hivyo Bwana amesema habari njema, nirudieni. Nifanyieni nini? Nirudieni. Kwa nini nimesema hivyo? Aliposema mmeniibia zaka na dhabihu, fungu la 10, anafanya majumuisho. Maana zaka wakati mwingine inaitwa sadaka na sadaka wakati mwingine inaitwa zaka. Sasa muda hautanitosha kuwapeleka kwenye mafungu yanayosema zaka ya kwanza na zaka ya pili. Pastor Nchama alishamaliza hiyo kazi. Hesabu 18 mstari wa 24. Hesabu 18 mstari wa 24. Tusomee rafiki yangu. 18:24.
Anasema kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisogezayo
Waisogezayo
kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana,
kuwa sadaka ya kuinuliwa. Yaani zaka inaweza kuitwa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko jamani, Biblia ni tamu, someni Biblia. Hosea 4 mstari wa 6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Hebu endelea.
Nimewapa.
Rudia, rudia, rudia.
Na anasema kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisogezayo kuwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, nimewapa Walawi.
ndio Nimewapa Walawi
kuwa urithi wao.
Tulia hapo mtumishi wa Mungu. Katika Malaki sura ya 3 mstari wa 10 ameeleza dhabihu, akaieleza mpaka fungu la 8. Anapofika fungu la 10, Bwana, sauti ya Mungu inajumuisha. Maana Wayahudi walimuelewa, ni Watanzania, Wasukuma, Wajita, Wakurya, Wanandi na Waluo ambao hawaelewi Biblia, lakini Wayahudi walimuelewa aliposema leteni zaka kamili. Na nashukuru waimbaji wameimba leteni sadaka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Sikuna kwaya ya Dorcas imeimba hapa, na sijui nani aliwaambia kuimba huo wimbo. Yaani ni kama walijua nitakuja kuyafundisha haya mambo. Si ni Roho wa Bwana alisema? Si Roho wa Bwana amesema nao? Wakasema leteni sadaka namna gani? Kamili. Bwana aliposema leteni zaka, lile neno zaka katika Malaki 10 limejumuisha zaka na dhabihu yote ikiwa kamili. Bwana Yesu asifiwe. Waadventista wa Sabato wakashika, na wafundishaji wengine tumewakosesha. Kwa hiyo wanakazana kuleta zaka, sadaka wamekataa, hawaleti iliyo kamili. Na sadaka, ngoja niwaambie, na wauliza swali, kati ya zaka na sadaka ni kipi kilichoenda msalabani? What went on the cross? Kati ya zaka na sadaka ni nini kilichoenda msalabani? Si ni sadaka? Maana zile dhabihu zilikuwa zinasimama zinasonda kidole kwa Yesu Kristo ambaye ndiye atakuwa kafara iliyo kuu. Haleluya. Na Warumi sura ya 6 mstari wa 3 na kuendelea inasemaje? Warumi sura ya 6 rafiki yangu mstari wa 3 na kuendelea inasemaje?
Mstari wa 3 anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu,
tulibatizwa katika Kristo Yesu,
tulibatizwa katika mauti yake, Fungu la 4.
tulibatizwa katika mauti yake. Na mauti ya Yesu ilikuwa wapi? Mauti ya Yesu ilifanyikia wapi?
Msalabani.
Si msalabani? Kwa lugha nyingine, tulipobatizwa katika Kristo Yesu, tulikubali kwenda msalabani pamoja naye, tulikubali kujitoa kafara pamoja naye. Hatukujitoa zaka, tulijitoa kafara pamoja naye. Alafu
basi tulizikwa pamoja naye, kwa njia ya ubatizo, katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, Tuenende katika upya wa uzima. Marafiki zangu, naongea na ninyi kwa upole na kwa unyenyekevu. Waadventista wa Sabato, mpango huu tumeuacha na tumeukataa. Na ukitaka kuthibitisha, naomba wahazini wawili tu wasimame hapa. Mhazini wa Maswa, najua leo mpo, simama. Sogea, sogea huko. Au njia ni mbali. Kanisa jingine badabada, lolote tu mtakalolikumbuka. Isulilo, ni Isulilo? Ile kanisa jingine ni wapi? Iyogero, Iyogero. Si nikiwataja mnakuja jamani. Sogea hapa baba. Tena mzee. Mhazini. Iyogero yuko wapi mhazini? Wana wengine ni waoga. Aje, mbona amekaa huko mbali? Asogee hapa. Na yule wa kanisa lingine nimelisema la wapi? Badabada, please come. Sasa mwalimu, kama mhazini wa kanisa, katika matoleo yote ambayo huu unayapokea na kutuma kwenda conference, kati ya zaka na sadaka ni ipi inakuwa nyingi?
Zaka inakuwa nyingi.
Madam, Katika matoleo unayokusanya pale kanisani kwenu, wewe ni wa wapi? Yogero, Badabada. Una matoleo unayoyatuma conference, kati ya zaka na sadaka kinachokuwa kingi ni kipi?
Ni kile kinachoenda conference.
Kipi kinachokwenda conference? Kati ya zaka na sadaka inayokuwa nyingi ni ipi?
Zaka ndo nyingi.
Zaka inakuwa nyingi. Baba, swali hilo hilo.
Zaka ndio inakuwa nyingi.
Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno linafanya nini? Maana ningeongea hapa mimi, rudini, mmeshamaliza ushahidi. Na kwa mujibu wa hii kesi tulivyoiendesha, ndugu watuhumiwa, ninyi wote mmehukumiwa kifo milele. Hakimu hatakuwa amekosea, maana si ni majambazi. Bwana amesema mnaniibia zaka na sadaka na dhabihu. Sasa tumeiba kwa miaka mingi. Wapo washiriki hapa, wengine wakijitahidi sana wanarudisha kazaka, anarudisha. Kuna wengine wanakuwa waaminifu kabisa kwenye zaka, amepata 100,000 anatoa 10,000, halafu sadaka anatoa 2,000. Wako hapa, hao ndio wengi. Na ndio maana mpendwa wangu, kumekuwa na shida ya machangizo. Na haya machangizo, nakushukuru sana Pastor Nkondo, kwa kweli leo umetutendea haki. Kwenye makambi hapa mliniburuza kweli kweli hapa. Nimesimama karibu saa 6 na kuhubiri. Leo ninajua somo langu tu ni refu, hata hivyo liko karibu kumalizika. Na usije ukakaa kama yule shemasi unasubiri kufunga mlango, maana wengine wote wameshaondoka. Tulieni tumalize salama.
Amina.
Hapa ndipo tumefika sasa mahali penyewe penye tiba ya kiroho kwa leo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uinjilisti tumeuacha, matoleo tumekataa. Matokeo yake kanisa limelemewa na michango ya kila siku, siku ya Sabato. Na nawauliza swali wachungaji wenzangu, nani na wazee wa kanisa? Wazee wa kanisa, hebu msimame wazee wa kanisa. Nani aliwaambia kwamba michango inafanyika siku ya Sabato? Nani aliwaambia? Na nani aliwatuma kuyafanya hayo? Wakorinto ya kwanza sura ya 16. Simameni tu, wala msiniambie mmechoka. Nina zaidi ya saa nzima hapa na wote hapo nikitazama na wazidi umri. 16 fungu la kwanza na la pili.
Anasema kwa habari ya ile changizo,
Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu wa wapi?
kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia,
Kama nilivyowaamuru. Sikiliza maneno yanayotumika. Kama nilivyowaamuru, as I commanded the churches in Galatians,
nanyi fanyeni vivyo.
nanyi fanyeni hivyo. Wakorinto. Endelea.
Fungu la pili. Siku ya kwanza ya juma,
Siku ya kwanza ya juma,
kila mtu kwenu
kila mtu kwenu
na aweke akiba kwake
aweke akiba.
kwa kadri ya kufanikiwa kwake.
Sikiliza maneno yanayotumika, kwa kadri ya kufanikiwa kwake. Siku ya ngapi? Siku ya ngapi?
Kwanza.
Sasa siku ya kwanza ya juma ni ipi? Tunaitambuaje? Acheni udanganyifu. Siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Siku ya kwanza ya juma ni Jumapili. Wangapi wanaamini ni Jumapili ndio siku ya kwanza ya juma? Na kama mnaelewa hivyo kwa ushahidi wa mikono yenu, mbona machangizo mnakuja kufanya siku ya saba ya Sabato na mnatuzuia ibada? Ndio mnatuletea wabunge, ndio mnatuletea sijui nani, mwana wa Sengi, mwana wa Mai, ndio mnatuletea na yule nani korera wako, kwa sababu unajua huyu akifika hapa atasema, atawakaza, watatoa pesa siku ya Sabato, na ibada mnaiacha. Mhubiri anasimama saa 7, halafu watu wamechoka. Na ninyi wazee wa kanisa ndio tuna changizo. Na hata hivi nilivyoongea, Sabato inayokuja wana changizo. Wasabato wa Adventista Sabato wao waelewi, maana walishachagua kumkataa Bwana na maneno ya Mungu hawataki, ila maneno ya mchungaji, maneno ya mzee wa kanisa, Maneno ya mtu fulani mwenye influence, hayo ndiyo maneno yenye nguvu. Mimi nimemaliza. Nimewaambia leo sio siku ya kawaida. Leo tunamalizana. Kama unaamua kwenda mbinguni, muamue kwenda mbinguni wana Maswa.
Amina.
Machangizo sio siku ya Sabato.
Amen.
Na ndiyo maana imefika mahali ili fedha zitoke ni lazima asimame mtu na mafungu. Kwanza wachanganye akili hapa. Ibada hakuna. Ndipo utaona sasa wanakuja sasa wanaume na suti zao. Nimetoa milioni 1. Milioni 1 nao ni hela mpaka useme milioni 1. Hata una aibu. Hata milioni 100. What is that 100M? Nao ni hela mpaka usimame utangazwe. Biblia inasema kwa kadri walivyofanya nini? Walivyofanikiwa. Wacha Mungu, wale wanaompenda Mungu wanakuja na milioni zake 10, anafika tu, na unajua amezitayarisha siku ile ya kwanza ya juma, akaziandaa, akazitayarisha katikati ya wiki hapa, kufikia siku ya Ijumaa ameshamaliza, ameweka kwenye bahasha. Na ninashukuru sana Pastor nani huyu? Huyu nimeona umewaletea zile bahasha, umetumbukiza kwenye nani, kwenye account, umeweka kwenye bahasha ile nani receipt, ile pay slip unaiweka hapo. Unakuja siku ya Sabato unapeleka kwa muhazini, umetulia, unarudi, halafu baraka zinakushukia. Nataka niwaambie kwa matangazo mnayofanya na baraka hakuna. Mmetembea miaka mingi bila baraka, na ndio maana hata maneno yamekuwa ya chuki chuki tu. Wazee wa kanisa, kama mmeelewa kaeni, ila kama hamjaelewa endeleeni kusimama. Maana ninyi si ndio mnaoshikilia nani? Hata mchungaji anaweza akaja, tuna agenda. Na sasa kwa sababu ya hiki nilichokisema, watasitisha ujenzi kwa sababu hawataleta sadaka zao, wanasubiri siku ya Sabato. Na ndio maana mikutano ya halmashauri ile mnaita mikutano mikuu inalazimishwa ifanyike siku ya Sabato. Siku ya kwanza ya juma hawawezi wakaja, tuko bize. Na tangu umekuwa bize umeshafanya kitu gani? Hatujakiona hata ulichofanya. Huna mvuto hata kwenye huu mji wa Maswa, huna hata, hueleweki. Yaani hata kwa mwenyekiti wa kitongoji tu hueleweki. Kazi kutishatisha watu siku ya Sabato na vigauni vya ajabu ajabu, na kuvaa kwenyewe ulishashindwa, siku hizi unatembea uchi. Naomba mnisikilize sasa. Israeli walipomkataa Mungu akawauza. Akafanya nini? Walipotenda maovu akawauza. Waadventista wa Sabato tumeuzwa. Adui yetu ni nani? Adui yetu ni nani? Anayetukula sasa hivi. Shetani. Dhambi imekuwepo tangu Adamu. In fact tangu Shetani, Lucifer. Na Shetani amekuwepo. Lakini Israeli waliuzwa to a very specific person. Na Mungu ametuuza kwa mtu fulani mahususi. Unataka niwaambie au niishie hapo? Niwaambie. Adui yetu sasa hivi ambako tumeuzwa anaitwa UFUKARA. Wangapi wameelewa? UFUKARA. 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 Waadventista wa Sabato si ni mafukara? Si ni mafukara? Wewe unasema hapana, una nini? What do you have? Waadventista wa Sabato hata walivyoketi hapa tu ni kifukara. Hata mahema walioweka, si unaona mahema 6?
Unajua sababu ni nini? Si ni mafukara. Watapata wapi hela ya kuweka hapa mahema 32? Kila hema shilingi 50,000 50,000 au ngapi? Shilingi 70 70, elfu elfu. Watapata wapi hela? Ndio maana unaona watu wengine wako kwenye jua. Mafukara. Sakafu hii sio kwamba ni ya leo, ina miaka mingi. Lakini kwa sababu ni mafukara itaendelea hivi, itaendelea hivi. Hapa sasa hivi angalau kidogo wamepona pona na, lakini si unaona hata bado tunateseka na microphone, maana ni vitu vya mafukara. Yaani ndio ufukara unatutesa. Hata ungefanyaje, hata wale mnaodhani kwamba kidogo wanazo, roho ni ya kifukara, hawako tayari kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na ndio maana utataka wajigambe. Hey, mafukara ndivyo walivyo. Yaani fukara ukimwambia wewe ni fukara, oni toja. Oni toja. Kwani ulinipa mke? Kwani unalisha watu na kila siku anaombaomba. Ndivyo walivyo mafukara. Mafukara. Vigari hapo kuna vigari 6. Kanisa la mafukara. Kuna vigari 6 hapo tu. Na hao wenye magari wanatazamwa. Naona amepaki sasa kwenye gari, ametufungia na njia. Mafukara. Waadventista wa Sabato ni mafukara. Na kuna vijana wengi hapa mafukara wako hapa. Wako hapa. Tisha tisha tu siku ya Sabato wameweka katai na nini, mafukara wanakuja kwenye kwaya hapo. Bwana, Bwana, fukara. Leta kamchango hapa kidogo. Leta kamchango hapa, tunataka kujenga hiki kitu. Watatunga na wimbo. Watatunga na wimbo. Kanisa la sasa michango yazidi, tunasumbuka sana Bwana, uje Yesu tupeleke mbinguni, tumechoka. Usifikiri kweli wamechoka. Ikitokea wakazipata, wanabadilisha na nyimbo. Wanabadilisha na nyimbo. Bwana wa majeshi, yeye ubariki ukimuamini. My dear friends, mafukara. Hata kwaya hizo unazoziona hapa zinasimama hapa, waone tu hata uniform zao za kifukara fukara tu. Umeshaona majoho ya maana yenye nguvu yanayotisha kama yalivyokuwa ya wale jamaa enzi zile za Israel. Umeshayaona wapi leo? Kwani hayapo? Nenda kwenye makanisa mengine kule. Waadventista wa Sabato mafukara. Na bahati mbaya sana ile agenda ambayo Ellen G. White ameiandika katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, ya kwamba shetani alikuwa na kikao chake, akakaa akasema, leteni mali zote upande wetu, wanyang'anyeni kila kitu, maana wakiwa na mali ufalme wetu utadhoofika. Wengi wameifanya kuwa ni ahadi ya Mungu, wakati ni ahadi ya shetani, mpango wa shetani. Yaani shetani, matamko ya shetani yamekuwa na nguvu. Ndio maana wakipata shida tu hapa kidogo wanakimbia, mafukara wanakimbia kwa waganga wa kienyeji. Ataondoka kwenda India. Fukara ameambiwa milioni 15. Akiambia milioni 15 anajikojorea ukoo mzima. Ukoo mzima. Akija hapa kanisani ndio mzee wa kanisa anasimama. Tumechoka na hawa wahitaji, tumechoka nao. Na wengine matapeli. Wakati ni mtu wa Mungu anasema kwa ukweli. Na wewe kwa nini unakwenda kuwasumbua watu? Unajua hawaelewi, wanadhani inasema ya kwamba Ellen G. White ameandika Shuhuda kwa Kanisa, kitabu cha pili, ukurasa wa 197. Wanaume na wanawake wanaodai kusubiri, yani marejeo, wanapenda kufunuliwa kwa Bwana wao, wamejifungia katika ubinafsi. Mafukara ni wabinafsi. Wameachana na wema na tabia ya uungu, upendo wa dunia, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima vimewashika kwa nguvu kiasi kwamba wamepofushwa, wameharibika kwa mambo ya dunia, lakini hawatambui. Wanasema kuwa wanampenda Mungu, lakini matunda yao hayaoneshi upendo huo wanaodai kuwa nao. Wanamwibia Mungu katika zaka na sadaka. Na maneno haya ni magumu, na laana ya kufisha ya Mungu iko juu yao.
Kitabu cha 5 kurasa wa 151. Shuhuda kwa kanisa. Nimeonyeshwa kuwa wengi wa watu wanamwibia Bwana katika zaka na sadaka, na matokeo yake, matokeo ya kazi na matokeo yake kazi yake inazuiliwa sana. Laana ya Mungu itakuwa juu ya wale wanaofurahia baraka zake, lakini wanafunga mioyo yao na hawafanyi chochote au karibu chochote kuendeleza kazi yake. Je, tunaweza kushangaa ikiwa hawafanikiwi? Tutashangaa kama ni mafukara. Kutokufanikiwa si ndio kuwa fukara? Haya maneno ya Swita. Review and Herald ya Disemba 17, 1889. Makanisa mengi yako katika umaskini mkubwa kwa sababu ya ubinafsi na tamaa miongoni mwa wale wanaodai kuwa Wakristo. Kama wangetimiza wajibu wao wa kumrudishia Mungu sehemu yake katika zaka na sadaka, wangebarikiwa na kungekuwa na mali ya kutosha katika hazina yake. Mpaka mmewafanya wachungaji wamekuwa ombaomba, wanatembea na tuviatu tumekwenda upande kama twa Pinocchio. Na akikosea akaendesha kagari kagari, hapa ni vita kwa washiriki. Maana ubinafsi, muda hautoshi kuambia Mungu anasema nini, hata namna ya kuwatendea hawa wanaokesha kwa ajili yetu. Nikiongea hapo watafikiri najipigia debe. Mimi sina shida, hata mkiniacha. Mwangalieni Nkondo, baraka zitakuja. Lakini kwa sababu mmekumbatia ufukara, yani hata ukikuta wanandoa wanaishi kifukara, ni ugomvi tu, maana mafukara ndio wanaogombana usiku na mchana. Hujaleta mboga, hujaja, umewahi kuchelewa, hujachelewa, hujaja na nini hiki, wewe uli mafukara. Hata kama wanafanya kazi wote, wakikutana hapo, mbona leo hujaja na kitu fulani, na wewe mbona hujaja na kitu fulani, nini unataka, na wewe mbona, mafukara. Wao wote unaoona hapo fukara. Uchumba wa kuzaliwa kwao ulifanywa kwenye ufukara, hata mahari zikatolewa kwenye ufukara, ndoa ikafungwa kwenye ufukara. Na leo kwa sababu ni mafukara, siku ya harusi ikimalizika tu, siku ya harusi hivi, mzazi wa binti anakwenda, leteni hizo zawadi zilizotolewa, nina madeni mengi. Waadventista wa Sabato mafukara, na wako hapa. Si mwezi uliopita tumeyafanya haya, wako hapa mafukara. Badala ya kuona binti yako amepata milioni 30 ukafurahia, alafu kaenda ukampeti peti mgongoni, mwanangu nenda kale maisha na kale kakuilima, unakatia moyo, kijana wangu nitunzie binti yangu, nilindie binti yangu, na wewe binti linda haka kavulana. Wana milioni 32 wanaondoka, maisha yao yanakwenda kuanza salama, wananyang'anywa. Na nimeshuhudia, niliunganisha ndoa mahali fulani, zikatolewa milioni 32 zawadi, maharusi wakapewa milioni 4, 28 zikachukuliwa na wazazi. Na wakitoka hapo ni Waadventista wa Sabato, wakitoka hapo, Bwana ni inakuhitaji, ni mpofu. Ni kweli ni mpofu na maskini. Sasa iko hivi, Bwana mi sikuhitaji hata kama ni mpofu maskini, sihita. Yani wanaimba kinyume. Marafiki zangu, maneno haya ni magumu na yanaumiza, na ndiyo maana kanisa limefika hapa. Ndoa ikafungwa kifukara, na mchungaji amekuja naye kifukara. Baba kuja hapo anapigiza vikoti vyake tu, fukara. Wanamaliza wanakwenda kwenye sherehe ya kifukara, maana mafukara ndio wanaocheza dansi. Ulishawahi kuona wapi waheshimiwa wanarukaruka? Ni mafukara ndio utaona wameweka. Na sasa wameleta hivi vyombo hapo, utaviona, si watavichukua kesho kutwa waipeleka pale ukumbini kwenda kuchezea dansi. Watarukaruka, watarukaruka. Kubyala mwana nkima kwilolera bana. Ulikuwa umeshindwa wapi? Mafukara, yani ukiona mafukara ndio wanafanya hivyo.
Wenye akili walio nazo wametulia, wanachoka choka hapo, kimaliza wanatawanyika. Kandoa kamefungwa kifukara, bibi harusi ameolewa na kafukara, amekwenda na yeye ni fukara. Wakifika baada ya wiki moja, ufukara unakuja kihalisia sasa. Na ndio maana vijana wengi hapa sasa hivi hawataki kuoa, kufunga ndoa kanisani. Mafukara watafungaje ndoa kanisani? Wanasema gharama ni kubwa. Na ukiuliza wamekuambia mahari shilingi ngapi? Maana mafukara wanatoza mahari. Wote wanaotoza mahari wote ni mafukara wote, hata wewe ni fukara tu. Wewe unayenitazama, si umetoza mahari juzi? Habiswa tuli banani tuzu tuli banani wakale naga milioni 3 mwanike wao pegeke. Na kijana naye kwa sababu ni fukara, anaelewa utamaduni wa kwao, anatoza milioni 3, ana shilingi 700,000. Fukara. Hata anapotembea unamuona tu, utaona tu anavyojivuta. Fukara. Na amekusanya wale wazee mafukara eti waende wakampigie debe. Kana kutwa kazee nako kwanza hakana dini, ingawa kako kanisani. Hata kama ni kazee ka kanisa hakana dini, kafukara. Milioni 3 kamekusanya kaka zake wapagani, ndio wanajua kuongea vizuri. Milioni 3. Kwa hiyo kijana anatoka hapo anakwenda kwa binti. Sasa binti, sikia, tutumie tu shortcut baba. Kwa kweli nakupenda Marwero, nakupenda sana. Wanatumia shortcut. Halafu wakitoka hapo kesho kutwa eti mhubiri mahubiri yametolewa hapa, wanakuja tumejitoa kubatizwa. Maneno watu wangu yanatangaza shauku ya Mungu ya kuwa pamoja na watu wake wanaomilikiwa pamoja naye, ambao wameenda mbali, wameteseka katika ufukara kwa miaka mingi. Mungu anataka kurejesha rehema. Sihubiri utajirisho, nimehubiri maneno ya Bwana.
Amina.
Yaani umekaa fukara mpaka umekasirika. Ukiona mtu anamiliki milioni 50 umekasirika, na una mafungu na maneno ya roho ya unabii. Sasa hivi sio wakati wa kurundika mali, ni wakati wa kuziuza. Ndio, ni kweli kabisa, sio wakati wa kurundika mali. Kusanya mali, peleka kwenye utume.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mfereji wa baraka. Sio wakati wa kununua ardhi. Nunua ardhi, jenga makanisa.
Amina.
Unajua kuna watu hapa akili zimekwisha, wanasoma kwa sababu ya ufukara, hata maneno ya Mungu wanayapotosha. Fukara wewe, alafu unanitazama kifukara. Si ubadilisha angalau hata mkamtazamo kageuke kidogo, baada ya kupata haya maneno ya kutia moyo, angalau ubadilike, maana leo ni siku ya kurudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaoitwa kwa jina langu, waliotambulishwa, wanaotangazwa, wanaohubiriwa, yani upendo wa Mungu. Anasema wanaotangazwa kwa jina lake, wanatajwa kwa jina, wanatukuzwa kwa jina lake, kama watajinyenyekesha, ikiwa watajua ya kwamba wako chini ya umiliki wa Mungu, hawana mwingine, hawawezi kupeleka mali zao kwa mtu mwingine, wakawa waaminifu wote wote. Nenda hapa Rwanda, nenda Rwanda. Ukifika Rwanda hata nchi yao ni tofauti, nchi safi, na Waadventista wa Sabato wanaongoza asilimia zaidi ya 90 wanarudisha zaka na sadaka kwa uaminifu. Halafu wao hawana machangizo ya kijinga kijinga kama hayo tuliozoea sisi wa Tanzania huko. Kama kuna mradi kwa mfano haka kashule haka kamekaa hapa, mwanaume mmoja angekuwa ameshatoa pesa kakarabatiwa kakawa kamemalizika, mkaanza kukusanya hela hapa. Mimi kako hapa, mwaka juzi nilikuja kako hivi hivi, mwaka juzi ile kako hivi hivi, mwaka huu kako. Halafu sasa ndio sasa tunapambana. Unapambana na nani? Na ufukara. Maswa, mafukara. Ndio maana na jina ni Maswa. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Kwa nini? Anasema tukinyenyekea, tukampigia magoti, tukaomba, tukamtafuta uso wake, halafu tukaziacha njia zetu mbaya, tukaacha kuiba zaka na sadaka. Sio zaka tu, tukaacha kuiba sadaka, tukazirudisha sadaka, kutakuwa na chakula kingi. Mambo ya nani, budget ile 42% ni hela nyingi sana. Kama watu kwa mfano hawa watu wote wakirudisha, hata walete tu 2,000 mbili, hawa watu wote walioko zaidi ya 1,000 hapa, kuna mamilioni ya hela hapa.
Atawasikiliza kwa akili. Anaposema atasikia kutoka mbinguni, atawasikiliza kwa akili, atatega sikio, maana ni marafiki zake, atatega sikio. Halafu atakuwa tayari kutenda kitendo, atawasikiliza kwa utiifu. Hii ni habari njema. Haleluya. Hii ni habari namna gani ndugu zangu? Ni habari njema. Mchana wa leo ni nani ambaye kwa moyo wake wa dhati anasema, Baba, tumekutenda dhambi kwa kukuibia sadaka, na hasa kwa kutafsiri vibaya Malaki 3 mstari wa 10. Nikadhani ni zaka tu ndiyo ya maana, kumbe ni sadaka iliyoenda msalabani kwa ajili ya ukombozi wangu. Wangapi wanasema mchana wa leo, Baba, tumekukosea? Simama. Kila mmoja anajifahamu. Kila mmoja anajifahamu. Nimewaambia leo kwa kweli ni siku ya maombolezo. Nataka kuomboleza mbele za Bwana. Tutakapokuwa tukiimba huu wimbo, nitakuomba upige hatua kusogea hapa mbele. Tumuite Bwana. Mungu wetu ni mwema ndugu zangu. Alimgeuza Paulo, atakugeuza na wewe. Na amesema manne hayo yakifanyika atasikia kutoka mbinguni. Nilipokuwa najifunza ndio nikagundua kumbe anaposema atasikia si kusikia tu, atasikia kwa akili. Yaani Mungu atatega sikio asikilize. Kwa hiyo chochote utakachokisema atakisikiliza. Maana kwenye uinjilisti Yohana 15:16 anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kinyume chake, kama mnazaa matunda yasiyokaa, lolote mtakaloomba kwa Baba hatawapa. Hata mngefanyaje? Ndio maana mnang'ang'ana na miradi miaka 20. Geukeni mjaribu Mungu. Amesema ni jaribu. Test me. Tunapoimba huo wimbo na kualika utembee uje hapa mbele. Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu kila saa, kila saa. Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa, unilinde kila saa, univike na mavazi ya usikivu wako, nguo zangu ni machafu nazitamani zako kila saa, kila saa. Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Wewe ukiniongoza nitakwenda salama, nenda nami siku zote, unuru na Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Rafiki zangu, kati ya miito migumu ambayo tunapaswa tu kusikiliza sauti ya Mungu ni pamoja na wito wa leo. Na nakualika sana kwa unyenyekevu mwingi, usifanye moyo wako mgumu. Labda tu kama yale yanayoendelea kwako na nyumbani kwako unakubaliana nayo. Ufukara umetuumiza. Kama Israeli walivyowekwa wakauzwa mikononi mwa Yabini na mikononi mwa Nebukadreza, ndivyo Waadventista wa Sabato wameuzwa katika ufukara. Lakini Israeli kila walipomrudia Bwana, Bwana aliwasikia. Leo kama tutageuka tukaachana na njia zetu mbaya, wizi wa zaka na sadaka tukauacha, tukaacha wizi wa sadaka. Maana zaka watu wamehubiriwa sana, lakini sadaka walikuwa wamesahau. Tukaacha wizi wa sadaka. Na Israeli walitoa sadaka zaidi ya 24% sadaka peke yake, ukiongeza na zaka 34%. Israeli, maana walimuelewa Mungu. Tukarudi kwenye mtindo wa uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, ambao jioni Pastor Matekere ataelezea kwa nini tumekuja na kanisa kwa nini limekuja, kurudi kwenye mpango wa sauti ya unabii. Tukarudi kabisa na tukajaribisha kwa imani. Nataka niwaambie, nawathibitishia, ufukara utatoweka kwenu, maana hakutakuwepo na mvivu. Kuna wengine mnajaribisha inashindikana, mnaamua kuishi hivyo tu kwa sababu akili zimefungwa. Rafiki zangu, ninaumia sana kwa sababu mahali hapa sio pazuri, lakini kama uliposimama unadhani unaweza kupiga magoti, usije ukapiga magoti mahali unajua kuna changarau, ila kama uliposimama unadhani unaweza kupiga magoti, pige magoti. Na wale mtakaobaki kusimama, msiogope, tulieni tu, msimame. Tumia muda kumwambia Bwana, kuomba msamaha kwa Mungu wewe mwenyewe. Tumia muda wako, mweleze Bwana. Usiogope kumwambia juu ya ufukara wako, maana huko ndiko umeuzwa, umekuwa mtumwa. Na usiogope kumwambia Bwana kwamba umeamua kugeuka, kurudi. Hutaiba sadaka tena. Sadaka ulizoiba inatosha. Kama vile ambavyo watu wanakoma katika wizi wa zaka, ndivyo unasema leo ninakoma katika kuiba sadaka. Na kama unazikumbuka utazirudisha kwa Bwana. Injilisti tuliyofanya ni wa aibu. Tumeamua kumrudia Bwana. Mwambie Yesu maumivu yako. Kwa kuwa uko peke yako, hata kama ni kulia, lia mbele za Mungu. Maana leo ni siku ya maombolezo, lakini ndiyo siku yenye furaha, maana Bwana anakwenda kutuachia huru. Baba wa mbinguni, mfalme wa utukufu, rafiki yetu kipenzi, tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi. Kanisa lako tumekutenda dhambi tokea zamani, tumekutenda dhambi. Binafsi yangu mwenyewe najua nimekutenda dhambi kwa miaka mingi. Wachungaji wenzangu Dhambi kwa miaka mingi Baba, maana hata wengine tulipoyaelewa mambo haya hatukuwahi kuyafundisha, hatukuwahi kufundisha Baba. Lakini hata wengine ambao wamekuwa wakijitahidi kurudisha zaka wamekuibia sadaka zako. Wengi ni wezi wa sadaka. Mchana wa leo Baba, tunakuja kwa machozi mbele yako. Tuhurumie kama kanisa, tuhurumie mtu mmoja mmoja, lihurumie kanisa la South Nyanza Conference, lihurumie kanisa la Union yetu, lihurumie kanisa la division yetu, ulihurumie kanisa la ulimwengu. Wanamaswa, tuhurumie Baba, na tufahamu tumekutenda dhambi. Na mchana wa leo kila mmoja anakuja ana neno la kusema mbele zako. Tuhurumie Mungu wetu, tuhurumie. Kina baba wale wahurumie, kina mama wahurumie, wazee wa kanisa tuhurumie. Tumekosesha mara nyingi kazi yako, tumeharibu hata ibada kwenye makanisa yetu kwa sababu ya michango. Umeagiza michango ikusanywe siku ya kwanza ya juma, lakini sisi siku ya kuleta sadaka ndio tumeifanya kuwa siku ya michango. Tuhurumie Mungu wetu, tuhurumie Baba, hurumia kanisa lako, hurumia kanisa lako. Tumefanya uinjilisti wa ovyo tukakukosea. Umeagiza twende tukazae matunda na matunda yapate kukaa ili maombi yetu yapate kibali machoni pako. Matunda yetu hayakai, na ndiyo maana maombi yetu hayakubaliki. Tusamehe Mungu wetu. Na kwa sababu leo kila mmoja ameuona utupu wake na kila mmoja anaungama kwa niaba ya kanisa lako Baba, ninaungama, utusamehe Mungu wetu. Kwa niaba ya mtaa wa Maswa Baba, tumekutenda dhambi, tumekukosea kwa uinjilisti, lakini leo umetufungulia akili, umefumbua macho yetu, tutakwenda kufanya sawasawa na mapenzi yako. Tusamehe Baba yetu, tusamehe kwa makosa haya mawili Baba. Umetuuza kwa ufukara, tumekuwa mafukara, kila kitu ni mafukara, mipango yetu ni mafukara, hata makanisa yetu badala ya kanisa tunafanya store. Baba, sisi hatuna akili, ni mafukara. Lakini leo tunakushukuru Baba yetu kufungua akili zetu. Tumeshindwa karibia kila kitu, watoto wetu wameshindwa hata kwenda shule kwa sababu ya ufukara wetu. Tuhurumie Mungu wetu. Patikane wanaume na wanawake wote waliopiga magoti hapa, waondokane na wizi wa sadaka, waondokane na uinjilisti mbovu, tukawe na uinjilisti ulio sahihi. Baba, nakuita kwa uchungu na kwa machozi, tusamehe Mungu wetu. Samehe binafsi yangu, nimewakosesha watu wengi. Mambo haya sikuyafundisha kwa miaka mingi. Nisamehe Baba yangu, samehe Mungu wangu, samehe, samehe Baba. Wachungaji utusamehe, ngazi yote tusamehe, wazee wa kanisa tusamehe, washiriki utusamehe. Baba, asante kwa kutusikia. Tufute machozi sasa, tuanze kuona ukuu wa uso wako, tuanze kuona mamlaka yako. Timiza ahadi zako kwetu. Israeli waliporudi uliwaweka kwenye chati, tuweke kwenye chati Mungu wetu, kwa jina la Yesu, amen.